Ni wa Onana. Mbona umepoa sasa?
Nimepoa kwa sababu sikutegemea matokeo haya leo.
Ulitegemea ngapi leo?
Leo nilitegemea tutashinda tu hata kama kwa goli mbili, tatu, hata kwa nne hivyo yani, lakini nilichotegemea leo sicho kabisa.
Onana huna kitu leo, hujacheza.
Sasa mbona unaonekana ni mnyonge mnyonge? Kwani umesikitika sana?
Sijanani sana, lakini unyonge ni kawaida kwa sababu na uchungu na timu yangu.
Wewe unafikiri nini hasa ambacho kimepelekea mpaka Simba mkakosa ushindi?
Ile penati Inonga katuchomesha, katupigisha shoti. Kwa kutokana yani alivyoanguka pale akalifanya kaumia, yani ule mchezo Inonga yani ilikuwa unamuhusu, lakini kaleta janja janja. Basi ndio kama vile akaingia yule bwa mdogo, basi akatuchomesha, basi ikawa vile. Lakini ingekuwa leo ingebalanzika hata moja moja.
Ingebalansika. Wewe unafikiri nini haswa? Kuna skendo zinaendelea kwamba Yanga hawajamfunga Simba ila wamefunga uongozi wake. Wewe kama shabiki wa Simba unalizungumzia vipi hili?
Ni waongo tu kwa sababu kama wamefunga wao viongozi, mbona sisi tumekuja afu tumevaa majezi? Waongozi wenyewe ukakuta pia hawajavaa hata hizo jezi, wamevaa mashati yao tu na tai zao.
Wewe unafikiri ni kwa nini wamevaa nguo zao za kawaida?
So wanaogopa ile aibu, sisi wenyewe twajikaza hiyo basi tu, lakini mtaani hii lego ya Simba hii yani kwa kweli yani tunazalika sana yani kuzivaa hizi nguo.
Kipi hasa ambacho utawashauri uongozi wa Simba na wachezaji na pamoja na wana mashabiki wakifanya ili kuweza kurejesha ushindi kama ulivyokuwa zamani? Kama tunajua zamani Simba ilikuwa ni timu ambayo ina nguvu kidogo.
Viongozi wanadharau kwanza,
Wanadharau.
wameweka pesa mbele.
Wameweka pesa mbele kivipi yani?
Kwanza mnavyosemekana kwamba za chini chini, wewe Inonga mwenyewe atakawamuuze pia. Na ndio maana pia hata Inonga pia mchezo wake unavyomuona anacheza kwa kujihami, hataki kuumia, ili akaenda kwenye timu ambayo anajitimu ambayo limempa hela nyingi.
Wataka muuze.
Kwa hiyo anajilinda asije akaumia huku.
Kwani Simba wanampa Inonga hela ndogo?
Hata sielewi itakuwa ndio hivyo kwa sababu kwa nini Inonga mwenyewe atakaondoke? Yaani pale ndio hivyo, yani kwamba mambo ndio kama hivyo Simba yani hatuelewi elewi pale kwa mambo yanaenda vipi. Lakini tu kama kuna tatizo wangesema, hata wachezaji so wangetuambia tu, wangekisanua hata mmoja tukajua tatizo nini.
Ina maana bado matatizo yenyewe hamjayafahamu.
Ama tatizo bado hatujafahamu, na hili tatizo ni tatizo sugu. Na sijui kwamba atalijua nani. Mimi mwenyewe tu ambao niko karibu na hawa jamaa sijui chochote. Kwa hiyo yani ni ngumu sana kujua.
Kuna za chini chini ambazo zinasikika kwamba Mangungu ndio sababu ya nyie kupoteza mchezo wa leo. Kwako unachukulieje hiyo taarifa?
Hizo za chini chini mimi sizijui. Kama ni Mangungu ndo anayetuchomesha hivi. Mimi ninachosema kwamba ajitathmini, kwa sababu tunapoteza michezo kwa kitu ambacho hakina sababu. Umeona kama game hili leo tumewini mapema sana. Katika dakika nani kipindi cha kwanza tumewaini Yanga, tena nikajua pale ndio tutapata matokeo, lakini hatimaye kumbe tutamiliki mpira vya bure tu, watakuja kutuadhibu baadaye.
Wewe Mangungu unamwangalia kwa taswira gani?
Mimi sina taswira naye mbaya kwamba kumtupia jicho, kwa sababu Yes ndio kiongozi bwana, ndio mwenye maamuzi. Yeye tu afanye tu anavyotaka, na sisi mashabiki tunaumia. Yeye.
Onana, neno moja kwa uongozi wa Simba.
Neno moja kwa uongozi wa Simba bwana, ijitathmini bwana, itutengenezee timu, kwa sababu sisi tunatoka mbali, ujue kuja kuisupport timu. Tunatumia gharama zetu, nauli, umeona. Kwa hiyo yani kusema kweli uongozi ujitathmini sana kwa sisi mashabiki, ili turudishe furaha zetu. Si umeona hata leo uwanjani mashabiki sio wengi sana, wameisusa timu. Yaani hata waliokuja leo ni wale ambao wana roho ngumu.
Kama ilivyosemekana kwamba ukija uwanjani kwa siku ya leo na roho ngumu.
Uwe na roho ngumu kama hivi mlivyokuwa roho ngumu hiyo ya jiwe, tena jiwe kweli kweli. Mimi nimetoka mbali, nimekuja
Umetoka mkoa gani?
Tanga.
Tanga.
Yeah.
Ulifika huku Dar siku gani?
Alikuja jana tu kwa ajili ya mchezo wa leo.
Pole sana.
Mimi kesho na amsha zangu, sina cha kupoteza.
Huna cha kupoteza. Kwa nini?
Sasa nishaona matokeo ndio kama nikae nisubiri nini tena. Shapigwa basi nirudi tu nyumbani nikaugulie maumivu tena. Dozi zinaendelea naona iko pale pale.